Mahusiano yako na mwekezaji yakoje kwa sasa? Mwekezaji wa Simba ambaye pia ndo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Sijaelewa nini tafsiri ya mahusiano, lakini yeye ni kiongozi mwenzangu ambaye tunashirikiana na mimi sina shida na mtu yoyote.
Yako ambayo anazungumza kwamba mahusiano yenu sio mazuri, ni tetesi. Football tetesi ni maisha yake. Yaani mpira hauendi bila tetesi.
Sasa unajua hiyo mambo ya tetesi, mimi siwezi kufanya kazi ya kujibu tetesi. Kimsingi pale ambapo mtu anasema bwana hawa watu hawana mahusiano mazuri, aseme hawa hawana mahusiano mazuri kwa sababu zipi? Kwa sababu mimi na mwekezaji au mimi na hao viongozi wenzangu tunashirikiana. Sasa yeye ambaye anajua vinginevyo ndiye ambaye ana nafasi ya kuweza kulielezea hilo. Ukiniuliza mimi kitu ambacho sikijui. Kuna mtu kwa mfano anakwambia mimi nilikuwa uwanjani, nimeenda chooni, nimemkuta yeye anacheka baada ya timu kufungwa. Mimi mwanaume na yeye anajiita mwanaume, tunawezaje kwenda chooni pamoja? Yaani
Ni choo cha wanaume.
tunakuwaje chooni pamoja akaniona mimi nacheka? Huyo mtu aone kama ana akili nzuri. Kwa hiyo hayo ni mambo ya kuyapuuza tu, na vizuri ninyi sasa, kwa sababu ni waandishi mnajua habari na inathibitishwa na chanzo. Yaani ukiona kuna habari, wewe fuata chanzo upate. Kama umewahi kumsikia mwekezaji akisema ana tatizo na mimi, hapo sasa tunaweza ukasema kwamba sawa, hem tumuulize wewe mwekezaji una tatizo gani na mwenyekiti. Au ukinisikia mimi nimetamka kwamba nina tatizo na mwekezaji, unifuate mimi uniulize una tatizo gani na mwekezaji.
Mwanamichezo, habari yako? Pasina shaka utakuwa buheri wa afya kweli kweli. Mimi naitwa Diego, anayekupa picha ni Zuberi Strotman. Karibu sana, hii ni Kitenge TV. Leo huenda nimekuletea moja ya exclusive interview ambazo ulikuwa unatamani ama unazisubiri kwa hamu kweli kweli. Leo nazungumza na mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu. Kuna mengi ya kuyaweka sawa hapa kiutendaji kwenye yale ambayo yalikuwa yanakutatiza kwa namna moja ama nyingine. Pasina shaka utafurahi na kujifunza pia kile ambacho tunakwenda kuzungumza leo. Nikukaribishe sana mwanzo mpaka pale ambapo tutakwenda kutamatisha mahojiano haya kwa kile ambacho unatamani kusikia chenye ukubwa na weledi wenye hadhi ya kimataifa. Karibu sana tuyajenge. Mwenyekiti, hali yako?
Salama bana.
Tuko sawa?
Tunashukuru Mungu.
Habari ya kazi za club, kazi binafsi pia?
Kazi za klabu zinaendelea na kazi za binafsi tunamshukuru Mungu zinaendelea.
Sawa sawa.
Naam.
Mwenyekiti, kwanza nikupongeze kwa jitihada ambazo unazifanya. Pia nichukue nafasi hii kukushukuru kwa ushirikiano uliotugaia sisi kama Kitenge TV. Binafsi mimi nimefurahi sana kuketi na wewe hapa kuzungumza. Asante na hongera pia.
Nashukuru sana.
Sawa sawa. Kuna mengi ambayo wanasimba wanatamani kuyafahamu hapa katikati. Kulikuwa na migogoro ya club, mengi yamezungumzwa, lakini kwa sasa kama vile hali imekaa shwari. Tunataka kufahamu kiutendaji mpaka sasa kwenye idara yako ya wanachama kama mwenyekiti, mipango ya kuendeleza club kwenye kiutendaji ambako mnaendelea mpaka sasa, mna uelekeo kiasi gani?
Kwanza niseme kwamba tafsiri ya migogoro inaweza ikawa ni tafsiri tofauti kidogo, lakini niseme tu kwamba ndani ya klabu yetu sisi hatuna mgogoro wa aina yoyote. Kilichojitokeza kwamba kwa kipindi cha miaka kadhaa huko nyuma, timu yetu performance yake ilikuwa iko juu, hasa katika mashindano ambayo tunashiriki ndani ya nchi. Kwenye msimu wa mwaka uliopita, kwa maana kwamba ulianza kutokea kwenye ngao ile ya hisani ambayo tulichukua dhidi ya Yanga Tanga. Tumeshiriki mashindano ya FA, tumetolewa kwenye hatua ya robo finali. Tumeshiriki ligi kuu ambayo tumeshika nafasi ya tatu. Tumeshiriki kombe la Muungano ambayo tumechukua. Tumeshiriki Club African Championship ambayo tumetolewa pia katika hatua ya robo finali, lakini tulishiriki hatua ya robo finali kwenye African Football League ambayo pia tulitolewa kwenye robo finali kwa ushindi wa aggregate ya 3-3, lakini sisi tulizidiwa kwa sababu wenzetu walipata goli 2 hapa ugenini, kwa hiyo ikatushusha sisi tukatolewa.
Lakini pia tumeshiriki kwenye Kombe la Mapinduzi ambalo tulicheza fainali ya kombe lile na tulipoteza mechi hiyo kwa bahati mbaya. Zaidi ya hapo, upande wa timu yetu ya vijana inaendelea na mashindano mpaka sasa. Tuna mashindano kwa upande wa Simba Queens, tumechukua ubingwa. Sasa ukiangalia kimsingi, eneo ambalo lina shida zaidi ni kwenye mashindano ya ndani, hasa ligi na FA, ambayo tumetolewa katika nafasi ambayo hatukuitegemea. Hakuna timu yoyote ambayo huwa inapanga kwenda kupoteza au kushika nafasi mbaya kwenye ligi. Lakini matokeo ya mpira ni kitu tofauti. Wakati mwingine mnaweza ukaona kwamba timu yako haijaweza kufanikiwa kupata ushindi au inaweza ikawa haijafanikiwa kupata ubingwa. Lakini ukiangalia ile hali ya ushindani kwenye ligi imekuwa ni tofauti na ilivyokuwa huko zamani. Kwa hiyo baada ya mashindano hayo ya ligi kuu na FA, yamekuwepo maoni ya watu wengi tofauti ambao wengine ni mashabiki, wanachama wa Simba ambao wamekuwa wakitoa maoni yao kutaka kwamba maboresho yafanyike ili kuweza kukabiliana na hiyo hali, na sisi uongozi tumeyapokea maoni yao yale yenye kujenga, tutayafanyia kazi na tutahakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mashindano yanayofuata.
Sawa. Umegusia kuhusu miaka michache nyuma ambayo Simba ilikuwa inafanya vizuri. Unakiri kwamba kinachoitesa Simba ni standard yake yenyewe kwenye ile performance ambayo mlikuwa nayo misimu kadhaa nyuma, na ukikompea msimu huu hasa kwenye michuano ya ndani?
Kimsingi yani Simba ndiyo imeweza hata kuwa motivate hao wengine kufikia hapo walipofika, kwa sababu Simba yenyewe ndiyo ambayo iliset hiyo standard, na ndio maana tunasema kwamba tumeenda kwenye hiyo pace kwa muda mrefu tukiwa juu. Sasa kushuka ile graph wakati mwingine inasumbua, na kila mmoja ana uhimilivu wake wa kukubaliana na hali. Kwa hiyo hali iliyojitokeza haikuwa nzuri, kwa maana kwamba siku zote tunaandaa timu ili tuweze kushika nafasi ya kwanza. Sasa tusiposhika nafasi ya kwanza, na maana sio lengo letu. Tunarudi na tunajiandaa upya kwa ajili ya mashindano yanayofuata ili tuweze kuendeleza yale mazuri ambayo tumekuwa tukiyapata wakati wote.
Vipi kuhusu maoni ya wanachama ambao umeyazungumza hapa? Wako wanachama ambao wanatoa maoni, lakini kuna ambao baadhi yao hivi karibuni tuliona official statement ya club kwamba wamefungiwa kujihusisha na masuala ya Simba mpaka ambako wataitwa kwenye kamati ya nidhamu, na hili eneo liko chini yako wewe kama mwenyekiti wa Simba upande wa wanachama. Haya maoni mnafanya upembuzi ya kuyachukua, na ambaye hatakuwa na maoni mazuri mnamfungia kama ambavyo mmefanya kwa baadhi ambao tayari mmeshawafungia?
Kimsingi hiyo ni kazi ambayo inafanywa na secretariat, kwa maana kwamba wao ndio ambao wanapokea taarifa, wanapokea malalamiko kutoka kwa wanachama wengine na kadhalika. Mimi siwezi kuingia kwenye details za maelezo ambayo wameyasema, lakini wamefuata taratibu. Kwa hiyo naamini kabisa wahusika hao na wengine watakwenda kwenye kamati ya maadili au kamati nyingine ambayo itakuwa imeelekezwa, na hayo yataamuliwa huko. Sasa nikianza kuelezea sasa hivi, mara nyingine nitaanza kutoa uamuzi wa kesi ambayo ikusikilizwa, lakini pia mimi si sehemu ya watakaotoa hukumu. Kwa hiyo nadhani hilo tuliache liende kwenye utaratibu wake, lakini mchezo wa mpira ni mchezo ambao una taratibu zake, kwamba yapo mambo ambayo yanatakiwa kuzingatia, kwamba kuna haki ya mshabiki, haki ya mwanachama, haki ya kiongozi, haki ya wachezaji na kadhalika. Taratibu zipo, na ili tuwe na nafasi nzuri ya kuendeleza hilo ni lazima kila mmoja azingatie.
Sawa. Wakati ambapo ligi inaendelea, Simba ikiwa inafanya vibaya kwenye baadhi ya michezo ya ligi kuu na performance za wachezaji zikiwa haziwaridhishi mashabiki, lawama kubwa zinakuja kwako. Huwa unapokea vipi hizi lawama kutoka kwa mashabiki na wanachama wa Simba pindi ambapo timu huwa inafanya vibaya?
Siwezi kukataa lawama kwa sababu mimi ni kiongozi ambaye nawakilisha watu. Wapo likitokea, wapo ambao wanaona kwamba Kunatakiwa tuhimizane, turekebishe. Wapo ambao wanachukua hiyo kama ni sehemu ya kuchochea. Kuna wengine wanaona kwamba wanaweza wakatukana. Kwa hiyo sisi tunachukulia kama ni changamoto katika uongozi na tunazifanyia marekebisho. Yale mazuri ya kujenga tunayatumia na tunaendelea kufanya marekebisho.